Is a requirement.
Wito umetolewa kwa serikali kuwekeza zaidi katika elimu ya vyuo anuwai kama njia mojawapo ya kukuza ajira hasa miongoni mwa vijana na kupunguza kiwango cha ukosefu wa ajira nchini. Gildon Shioso, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kaunti ya Kakamega, ameitaka serikali kuangazia upya ufadhili katika vyuo anuwai, akisema ndiyo njia pekee ya kutengeneza ajira miongoni mwa maelfu ya vijana nchini. Alizungumza kijijini Bukura alipotoa ufadhili wa masomo kwa zaidi ya wanafunzi 100 wanaotarajiwa kujiunga na chuo cha anuwai cha Sigalagala.
Mimi nimekaa nyumbani miaka 5 kutoka nifanye KCSE, na hiyo mradi haikuwa imenifikia mapema, ningekuwa nilienda last year. Sasa venye nilisikia hii mradi iko, nikasema acha nikuje niende, nikuje nisome.
Tupeane support, big support iende kwa TVET institutions because that is where real skills and innovation is nurtured. Alafu kukua sasa na funding ya universities, ile model ambayo itasaidia pia comrades wa feel ya kwamba hakuna pressure mingi. Most of the time tumeona comrades wakicommit suicide kwa sababu labda alichukua course pale, mzazi amejaribu kulipa, imefika katikati amelemewa na imekuwa ni ngumu. So kama government ingekuwa na a way pia ya kupeleka wanafunzi ambao wana qualify peke yao kwa universities na wakuwe funded 100%, that one would have eased the burden to the parents.
Mchakato wa kusimamia ardhi za kijamii katika jamii zinazokaliwa na